Niwaombeni msamaha kwa sababu hili jambo limegusa hisia za Watanzania na nje wa Tanzania. Imenichukua nusu saa kumsihi kijana wangu kwa niaba ya wazee wa klabu ya Yanga. Au kijana wetu kuona si vyema. Lakini nasema haya, naomba kila mtu apate kuelewa kwamba hali ilikuwa iko sahihi, akachukua ile mke kwa matamshi aliyotamka yule bwana mdogo. Lakini tukienda mbele zaidi tukaangalia thamani ya utu wa mwanamke na binadamu, sio jambo sahihi. Yeye kama amemchoka yule mwanamke, ni bora angemwandikia talaka amwache tu. Sio binadamu, wakati biashara binadamu kumweka poni au utumwa haipo tena. Tunasema haya iwe fundisho kwa Mwijaku pamoja yeye na wazazi wake. Mimi ningekuwa mzazi wa yule binti, nadhani engejua nini, hatua gani ningechukua. Moja, kwa taratibu za kisheria, ndoa ni sheria na ndoa ni sheria ya Mwenyezi Mungu. Sasa mapenzi yako na klabu yako, usimgeuze mke kama chambo kuleta haya katika jamii. Na niombe jamii, hasa wapenzi wa mpira, hasa mashabiki wa Simba, ikitokea tena hakutakuwa na msamaha. Hii ni taasisi kubwa inayoendeshwa kwa weledi. Afu akumbuke Ali ana thamani kubwa ya klabu ya Yanga na Utanzania wake na hadhi yake kama mwanamume. Unaposema mimi nitakupa mke wangu, ina maana kwamba hana uwezo wa kummiliki, hana uwezo wa kuishi naye. Jambo sio sahihi. Kwa yoyote yule atakayerudia, kutakuwa hakuna msamaha. La mwisho ni kuombe kijana wangu, mwanamume amepewa sifa mbili, uwe na busara na hekima. Hii hapo unaotumia ni hekima, ili kumrudishia hadhi yule mama, ajisikie kwamba yeye ana hadhi kama binadamu wengine. Utu wa binadamu lazima uheshimiwe. Kama ana jambo lingine, ingepanda dao, si kuweka nyumba, gari, vitu vya kawaida. Huwezi kusema kwamba mimi nikishindwa nitakupa mke wangu. Sasa hapa kama ana dosari zozote zinamhusu yeye au ana magomvi yao, asirudie kwa mtu yoyote, kwa shabiki yoyote. Hii iwe mwanzo na mwisho. Na mwisho na kuombe radhi tena, nitamuomba kijana wangu Bwana Ali Shaban Kamwe aongelee machache kuliweka sawa jambo hili. Ni sisi wazee tumemzuia kijana wetu. Na niwaombe radhi wale wapenzi wanachama wa Yanga ambao wamejitokeza kwa wingi kwenda kuchukua mwali wetu. Sisi ndio tumesitisha. Kwa hiyo naombeni radhi sana. Kwa hiyo Bwana Shabani, hebu kidogo wape fatwa ili wapenzi wa soka hasa Yanga wenzako.